Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Bosi Ndaro,
Niambie bosi.
shida nini tena? Nasikia kama unalia hivi.
Na stress, na stress, na stress.
Eh? Stress ya nini tena, mister?
Nimetoka kutuma a lot of money, nimetuma milioni 25 kwa wakili wangu ili mbwa wangu tu awekwe lock up, mbwa awekwe lock up.
Okay, your dog.
My dog, my dog.
What's wrong with your dog, my brother?
Yule mbwa ananiumiza akili, ananichanganya sana mpaka nimeona nimchukulie hatua za kibinadamu.
Uh-huh.
Nimemtupa lock up sasa hivi kwa sababu moja tu. Mbwa nampaga milo mitatu. Sasa hivi anakula milo miwili. Sijui mmoja anaula wapi na mimi mbwa kula kwa jirani siwezi kuruhusu.
Oh. Come on.
Nimetuma milioni 25 kwa wakili wangu. Mbwa wote wawekwe ndani.
Come on. Boss Ndaro, hii wiki inaonekana haiko salama kabisa kwetu.
Niambie bosi. Kwa nini?
Hata mimi kuna changamoto.
Changamoto gani bosi?
Yesterday ilikuwa ni birthday ya my daughter, binti yangu, akaomba milioni 22
Yes. Okay.
Pumbavu sana wewe.
kwa ajili ya kufanya birthday party.
Naam. Endelea, niko nakuja huko, endelea kuona, endelea nakuja huko.
Fun fact is, leo ananiambia amebakiza milioni 2. Why? Kwa nini ashindwe kutumia milioni 22? Ina maana kuna kavulana kanampa hela anatumia
Ulimpa shilingi ngapi?
milioni 22, kabakiza milioni 2.
Na zimebaki
Kwa nini?
kwa siku moja.
Kwa usiku mmoja.
Tayari kuna mtoto wa mtu anatembea na mtoto wako. Yaani kifupi, mtoto wa mtu ameona mtoto wako ndo kutafuta naye mtoto. Yaani maana halisi ni kwamba mtoto wako kaungana na yule mtoto wa mtu kutafuta mtoto.
Na mimi sina mchezo, nimempa adhabu. Nikuulize adhabu gani?
Sababu gani?
Nimempa milioni 200 akatumie Dubai, na nimempa 2 weeks only
Umemfukuza nchini.
kabisa. Timua nchini hapa, sitaki kumuona binti yangu.
Mimi bwana, nina mfanyakazi wangu mmoja yupo Simiyu, alikuwa anafanya kazi pale.
Ndio.
Nilimtoa sehemu moja panaitwa sijui Kunduchi huko Dar es Salaam.
Ah, okay.
Anafanya kazi kwenye mradi wangu pale Simiyu. Ameanza mambo ya kitoto, kafanya ujinga mle. Nimemtupilia mbali, nikampa na adhabu.
Ipi tena?
Nimemwambia sitaki kumuona pale Simiyu. Nimempa nauli aondoke pale kwangu, nikampa milioni 30 ya kutoka Simiyu mpaka Dar, basi apande basi.
Ah, hiyo adhabu ni kubwa, unamfanyia ukatili. Mimi napokuambia this week is not on our side ni kwa sababu niliagiza container 300 za madini ya gold, lakini zimefika container 299.
Bado unakunywa?
Kuna container moja halionekana.
Oh my God.
Wale watu wote nimewambia sitaki tena kazi na nyie, nimewapa milioni 100 100, walikuwa watu 20.
Wakatafuta kazi nyingine ya kufanya.
Sina mchezo kwenye biashara zangu.
Huruma yetu inatuponza, tuanze kuwa wakatili sasa. Si unanielewa? Hebu ngoja kwanza nimpigie. Huenda nilituma milioni 30 kwa ajili ya yule kijana aondoke Simiyu, alafu aje aondoke. Hebu ngoja kwanza nipige simu.
Bonyeza 1 kupata mkopo wa shilingi 2,500 kutoka kwenye huduma Nipige Tafu. Salio lako halitoshi kupiga simu.
Ase, nadhani watu wa mitandao wamefanya yao bwana.
Ha?
Si ni watu wa mitandao, mitandao nasumbua na goma goma. Mimi nafikiri tumalize kilichotuleta Mbeya kwanza, si ndio? Ah, unatafuna kuliko mimi.
Kuna kitu natamani niwaambie watu wa Mbeya, hususani mafundi.
Mafundi nini sasa? Mafundi simu au mafundi nini?
Jumapili hii Katika ukumbi wa Torembe, sema Torembe,
Torembe.
Ukumbi wa Torembe, Torembe, Tutakuwa na mafundi ujenzi kutoa semina moja kabambe, sema kabambe, Kutoka Magic Builders International.
Tugembe. Tugembe. Kabambe. Magic Builders International.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 12.
Ah. Eh? Nakuletea buku lako bwana.
Sana sana sana.